Baba
Tunasongea, uinuliwe Bwana, upewe sifa.
chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Oh, chini ya miguu yako.
Baba
Roho Mtakatifu shuka Bwana, tunakuhitaji asubuhi ya leo.
chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Tembelea watu wako Baba. We chini ya miguu yako tunasongea.
Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Oh, haleluya, haleluya. Yesu, tunasongea asubuhi ya leo Bwana, tunasongeza mahitaji yetu kwako, mfalme wa amani Bwana, maana bila wewe sisi hatuwezi Baba. Tazama mahitaji yetu tunayasongeza kwako, magonjwa tunayasongeza kwako, kukosa kazi tunasongeza kwako, umasikini tunasongeza kwako Bwana. Yesu, tusaidie asubuhi ya leo Baba, saidia watu wako Bwana. Angalia watu wako wana mahitaji, angalia watu wako Bwana wana mahitaji Baba. Wengine wanahitaji karo za shule Baba, mahitaji hayo tunasongeza kwako asubuhi ya leo Bwana, tunasongeza mahitaji kwako Baba. Tulio wanyonge tunahitaji msaada wako, wenye ambao Bwana hawana kazi wanakuhitaji wewe Baba. Siku ya leo asubuhi tunajisongeza kwako Bwana, tunabisha mfalme wa amani. Wewe ndio ulisema ya kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Baba, tazama leo asubuhi ya leo Baba, tunabisha Roho wako Mtakatifu Bwana, tunabisha kufunguliwa Baba, tunabisha Bwana kuokolewa na wewe, tunabisha Bwana kupewa uponyaji na wewe Yesu. Baba, tunatafuta uponyaji Bwana tupate, tunasogea mbele zako Bwana. Baba, tusaidie asubuhi ya leo Bwana Yesu, tunanyenyekea mbele zako Bwana, bila wewe sisi hatuwezi Bwana, tunahitaji neema yako na kibali chako Yesu. Baba, tunasongea mbele zako Bwana, saidia watu wako asubuhi ya leo Bwana, ponya watu wako asubuhi ya leo. Wacha Bwana siku ya leo ikawe tofauti, wacha Baba siku ya leo ikawe ya ukombozi katika kila roho iliyoingia mahali hapa Baba. Tazama Bwana, ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo Baba. Neema yako Bwana ikaachiliwe mahali hapa, kibali chako Baba kikawe katika kila mmoja Baba. Tunakushukuru Bwana, tunakupenda maana wastahili Baba, tunakupenda Bwana maana wewe unaweza Baba. Pewa sifa na utukufu Bwana, maana wewe wastahili Baba, wastahili Bwana. Onekana katika watu wako asubuhi ya leo, jidhihirishe Bwana kwa watu wako Yesu. Baba, tazama, dhihirika kwa watu wako. Mungu wa mwanzilishi shuka Baba, Mungu wa mwanzilishi shuka asubuhi ya leo, shuka maana watu wako wako tayari. Shuka Bwana maana watu wako wako tayari Baba. Tazama Bwana, ukasema ya kwamba kabla hatujaomba tayari Bwana umejua mahitaji yetu Baba. Katika njia zetu Bwana tunakukiri wewe asubuhi ya leo, tunakukiri wewe Baba. Katika mahitaji yetu tunakukiri wewe, katika kazi zetu tunakukiri wewe Bwana, katika familia zetu tunakukiri wewe Baba. Nenda ukashughulike Bwana. Baba, nenda ukabariki mfalme mwema Baba, nenda ukachukue uongozi wako Baba. Baba, nenda ukachukue neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba. Yesu, wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe, wastahili sifa na utukufu Baba. Yesu, tunakuabudu Bwana maana wewe ni mwema. Pewa sifa na utukufu Bwana maana unaweza. Wastahili Bwana, wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa. Tunakupenda Bwana, wewe wastahili Baba, wastahili Bwana. Uinuliwe Bwana maana unaweza. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Upewe sifa na utukufu Bwana, maana wewe wastahili Baba. Yesu, tumesongeza mahitaji yetu kwako Baba, tunaomba utusaidie Bwana. Yesu, Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa. Mungu wa mwanzilishi, shughulikia watu wako Bwana, maana wewe wastahili na unaweza Baba. Inuliwa asubuhi ya leo, pewa sifa asubuhi ya leo Bwana, maana wastahili Baba.
Sifa. Hey, hey, Baba, hey Baba. Oh, hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Hey. Oh, hey Baba, hey Baba. Oh, hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Oh, hey Baba. Umejibu maombi, pokea sifa Bwana. Hey Baba, pokea sifa. Hey, hey, Baba. Oh, hey Baba. Hey Baba. Hey Baba. Hey Baba. Oh, hey Baba. Hey Baba. Oh, hey Baba. Oh, hey Baba. Oh, hey Baba. Hey Baba. Oh, hey Baba. Hey Baba. Oh, hey Baba. Pokea sifa Bwana. Sote tuimbe pokea sifa. Kanisa lote tuimbe Baba pokea sifa. Oh, hey Baba. Pokea sifa Bwana. Piga makofi mazuri kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Mna imani kweli, hata mmeshaomba, hata unangoja kwa moyo wote.
You truly believe, you've already prayed, you are waiting that time, wholeheartedly.
Sasa usiwe na neno juu ya mtu.
Now then, don't have anything against anyone.
Moyoni mwako uwe na amani na watu.
In your heart, have peace.
Sasa hiyo ndio kujiweka tayari sasa.
So that is what it means to be ready.
Maana unapokuwa na neno juu ya mtu, yani moyoni mwako
Because whenever you have something against anyone, in your heart,
unakukosa amani kwa njia yoyote ile.
you lack peace in any way whatsoever.
Manunguniko, malaumu, uchungu.
Murmuring, blaming, bitterness.
Sasa unakuwa adui wa Mungu.
So you become an enemy to God.
Una imani kweli kubwa, hata umeomba, hata unangoja,
You truly have great faith. You prayed. You are waiting that time.
hata una tegemeo lingine, ni Kristo Yesu ndiye unamngoja.
You don't depend on anything else. It's Christ Jesus you are waiting for.
Lakini yeye Yesu anaangalia, kweli huyo ananingoja, lakini je, njia iko safi?
But Jesus is seeing you. Truly, he's waiting for me. But now, is the way clean?
Mbona ana mawazo yale?
Why does he have these thoughts?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaweza kuwa Mkristo huko humu una imani kweli kwa Mungu,
That's why you may be a Christian here with faith in God
kwa Kristo mwanawe,
and Jesus Christ his Son,
lakini unashangaa,
but you're surprised.
imani yangu hii mbona haifanyi kazi?
My faith doesn't work here.
Au mbona ilifanya kazi wakati fulani, nikawa nikiomba lile, nikiomba lile napata, nikiomba lile.
Or maybe why did it work a certain time? I used to pray for this and receive.
Na leo Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And today, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
Na mbona havifanyiki tena?
And why does it no longer happen?
Angalia njia zako, umekuwa adui wa Mungu.
Look at your ways.
Mahali
You become an enemy to God somewhere.
weza kwa Mkristo umekuwa adui, umekuwa adui, umekuwa adui, umekuwa adui.
You may be a Christian as an enemy. You become an enemy. You become an enemy. You become an enemy.
Haleluya!
Hallelujah.
Imani uwe nayo na moyo wako nao uwe safi.
Have faith with you and your heart too, to be clean.
Maana anasema nia ya mwilini ni uadui kwa Mungu.
Because it says, the carnal mind is enmity to God.
Adui.
Enemy.
Ndio weza kuona leo vitu vidogo vidogo vinatisha wa ndugu na wadada, maana umekuwa adui wa Mungu.
That's what you can see today. Very minor things. They scare brethren because you become an enemy to God.
Una uchungu na yule, unakosa amani na yule, unakulaumu dada, ndugu, unambona kwa jirani yako, vitu kama hivyo, vitu kama hivyo, unaitwa una nia ya mwilini ambayo ni adui kwa Mungu.
You are bitter to this person. You lack peace with this other person there. You blame your brother or sister. You question your neighbor. Such are issues. Such are issues. You are called to be having the carnal mind that is an enemy to God.
Somee Marko hiyo 11:24-25.
Read for us Mark 11:24-25.
Ndio mimi ushangaa mbona Wakristo leo walioona Yesu akifanya kazi
That's why I'm normally surprised. Christians today who saw Jesus working,
na Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
and Jesus has not changed. He's the same yesterday, today, and forevermore.
Mbona leo ushujaa huo wasiwe nao tena?
Why today? The courage not to be there anymore.
Maana mmekuwa adui wa Mungu.
Because you become an enemy to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo unajua mchawi ni nani na mubaya ni nani?
Today you know a sorcerer who is and who is evil.
Kivipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Una macho ya kuhukumu wengine.
You have the eyes to condemn other people.
Hata ukisikia dada mwenzako, ndugu mwenzako ameharibikiwa na biashara yake, wasema yeye ndio.
When you hear your fellow sister or brother has been distracted by his business, you say yes.
Maana watu wengine wanajifanya.
Because some people pretend a lot.
Umekuwa adui wa Mungu kufurahia kuanguka kwa mwingine.
You become an enemy to God, rejoicing when one falls.
Na Biblia inasema lieni pamoja nao waliao, furahini pamoja nao wanaofurahi.
The Bible says, weep together with those who weep, and rejoice together with those who rejoice.
Mbona wafurahia mwingine kutofaulu?
Why are you happy when one fails?
Basi umekuwa adui wa Mungu.
So you become an enemy to God.
Umekuwa adui wa Mungu kwa kuwa na nia hiyo, kwa kufurahia kuanguka kwa mwingine, kwa kufurahia tabu ya mwingine, kwa kutohurumia mnyonge.
You become an enemy to God having such a thought. Happy when one fails. Rejoicing in somebody's problems. Not being sympathetic to the weak.
Umekuwa adui wa Mungu.
You become an enemy to God.
Utaona kitu kinakuja kidogo chenyewe, na utaomba Mungu afanye,
You will see something coming, very minor. You will pray God won't work because you're an enemy to God.
maana uadui wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.